Dada. Wa sister. Pengine kama yakatwa masikio yani kama masikio. Wa dada eh. Dada. Basi sister, nisikilize basi. Maana kuita hapo kutoka kule unisikie dada yangu vipi?
We kaka, we mzima?
Ni mzima.
Ukimwona mtu unamuita hakuitikii, maana yake ni mke wa mtu, hahitaji mwanaume. Na kama ningekuwa na hiyo shida ningekuitikia toka niko kule. Maana yake no, mimi ni mke wa mtu na sasa hivi ninawahi ndani kwenda kumpikia mume wangu.
Nisikilize hata kidogo basi.
Kwa hiyo tafadhali naomba unipishe nipite.
Kidogo basi.
Koma kaka. Koma tena ukomae. Ishia hapo hapo maana nitakuitia mwizi sasa hivi. Naomba unipishe nipite ndani. Please, naomba unipishe.
Sister, nisikilize hata kidogo yani, hata kidogo yani. Mbona unisikilizi? Mbona unisikilizi?
Vipi tena? Mbona uko na mke wangu? Una shida gani?
Hamna shida bro.
Mke wangu huyo ni nani?
Nilikuwa na hapana bro.
Unataka kuvaa viatu vyangu? Unaweza kuvaa viatu vyangu?
Yaani hapana.
Haya, endelea.
God have mercy upon us.
Zungumza naye.
Samahani bro.
Samani ya nini? Zungumza naye basi tusikie. Hebu ingia ndani.
Da. Nayo kidogo ni ankanyae. Naamini kwamba siku ya kufanyani miti yote uteleza kia Mungu. Da.